Muongezee Yesu makofi, fanya vizuri, haleluya. Mbona kama hujafurahi kuwa nyumbani mwa Bwana? Tembelea watu watano, waambie leo Bwana amekutembelea na atakuhudumia. Sasa usishangae Bwana yuko wapi, nitakuonyesha muda sio muda mrefu. Tembelea watu watano. Mbona umekaa unazubazubaa? Mimi nilitegemea kwamba umekuja kwenye ibada ya pamoja umechangamka changamka, kuna muujiza unataka kupokea leo, lazima uchangamke. Wale wanaotaka miujiza ni watu wa kuchangamka. Salimia watu watano pale ulipo, mwambie leo Bwana atayabadilisha maisha yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na kipekee kabisa naomba tena nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, na pale ulipo na tushangilie tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yetu na mama yetu kule walipo. Ongeza makofi mengi, fanya vizuri, nione na tabasamu kwenye uso wako. Ehe, namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaketi pale ulipo. Nikutangazie rasmi sasa vile baba alivyoniambia ya kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa pili, na baba amesema mwezi huu wa pili ni mwezi wetu wa maombi. Na sio tu maombi, maombi mengi sana. Mwambie jirani yako maombi mengi sana. Mwambie tena maombi mengi sana. Haleluya. Tunakwenda kujifunza leo maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Nataka tuvunje vunje leo maombi yenye matokeo. Na nina muda mfupi, kwa hiyo naomba masikio yako yawe kwangu sana. Masikio yako yawe kwangu sana. Sijajua mnaweza kusaidiaje kama inaweza kudisplay maandiko. Mariga duza varadai. Mandarika dabayanta. Kuna mambo kama matatu yanaweza kukuzuia wakati wote unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, Mungu asiweze kukuhudumia. Jambo la kwanza ni kutokutambua uwepo wake. Mungu anapokuwepo mahali, when you fail to discern his presence, Mungu atashindwa kukuhudumia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 16, wakati Mungu alimtembelea Yakobo alipokuwa amelala, Biblia inasema Yakobo alipoamka akasema, kumbe Mungu yuko mahali hapa na mimi sikujua. Maana yake ni kwamba mara zote ambapo unashindwa kutambua uwepo wa Mungu, unashindwa kujua majira ambayo Mungu amekutembelea, ujue kabisa hayo ni majira ambayo Mungu hawezi kukuhudumia. Lakini jambo la pili litakufanya usiweze kupokea mara zote unapokutana na Mungu ni mazoea. Kwa sababu bahati mbaya zaidi kwamba ili wakati mwingine Mungu atataka kukuhudumia kupitia watu. Na inawezekana katika hao watu ambao Mungu anataka kuwatumia kukuhudumia, wengine ni watu unaowafahamu. Mwingine labda ni kaka yako, mwingine ni baba yako, mwingine ni shangazi, mwingine ni rafiki yako, au ni mtu fulani ambaye unamfahamu. Mazoea ni mojawapo ya kitu kilifanya watu wa mji wa Bwana Yesu wakashindwa kunufaika na Bwana Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoingia katika mji wake wakaanza kusema, huyu si mwana wa seremala, dada zake ni akina fulani, kaka zake ni akina fulani. Yesu alikuwa na wadogo zake wa kiume na wa kike. Sasa ukiangalia pale Biblia inasema Yesu wakajikwaa kwake, ule mstari wa 4, wakajikwaa kwake, anasema naye akufanya miujiza mingi huko, akaponya watu wachache akaondoka. Maana yake mazoea ni mojawapo ya kitu kinaweza kufanya usiweze kupokea wakati ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Na mazoea ni pamoja na namna unavyomchukulia mtu ambaye Mungu anamtumia kuongea na wewe kwa wakati huo. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 41 na 42, anasema ya kwamba ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Hilo andiko nalipenda. Hajasema anayempokea nabii kwa kuwa ni mume wake au kwa kuwa ni mke wake au kwa kuwa ni rafiki yake au kwa kuwa ni kaka yake. Amesema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Maana yake ile kwa kuwa ndio inayoamua upokee thawabu ya nabii. Kwa hiyo hata leo usije ukaniona tu hapa ukasema huyu ni mchungaji wangu, watu wakinzudi, ukasema huyu ni kaka yangu, au ukasema huyu ni rafiki yangu. Mimi ukiona nimesimama hapa madhabahuni, hata mimi huwa nabadilika, hata mimi huwa sijichukulii kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Ile kwa kuwa ndio ya msingi. Kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Lakini kitu kingine tena cha kuongezea, cha tatu ambacho kitafanya Mungu asiweze kukuhudumia ni kukosa imani. Biblia inasema kwenye Waibrania sura ya 11 mstari wa 6, anasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Anasema Mungu hapendezwi na mtu asiyekuwa na imani. Anasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Bwana. Tafsiri yake ni kwamba sio tu hauwezi kumpendeza Bwana, hauwezi kupokea chochote. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 Wa 7, wa 8, anasema mtu mwenye nia mbili, ambaye ana mashaka mashaka, ambaye ana sita sita, mtu kama huyo asitarajie kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Manake moja ya kitu kitakusaidia, cha kwanza tayari umeshatambua ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Cha pili umeshaondoa mazoea, lile daraja la mazoea, ule ukuta wa mazoea ambao ulikuwa unakuzuia usipokee. Cha tatu, belief. Yesu anawaambia wanafunzi wa Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Na hii kusema fanyeni maana yake ni kuamini, amini na uchukue hatua. Kwa hiyo leo chochote utakachokisikia kutoka kwenye ibada hii, amini na uchukue hatua katika jina la Yesu. Sema amen kama mtu mwenye uhai sasa. Sema amen kama mtu mwenye uhai. Nimekwambia leo tunajifunza maombi yenye matokeo. Na cha kwanza ambacho nataka nizungumze, nitazungumza maombi ni nini kwa uchache, alafu nitaendelea na vipengele vingine. Jambo la kwanza, maombi ni nini? Kwa sababu kila mtu anaweza akawa amewahi kusikia maombi na umesikia kwa namna yako. Cha kwanza kabisa, maombi ni mazungumzo ya kifamilia kati yako na baba yako ambaye ni Mungu. Ni mazungumzo ya kifamilia. It's a family talk. Ni majadiliano ya kifamilia. Anayeomba ni mtu aliyeingia kwenye kikao cha familia. Na leo ninaamini ya kwamba hata wewe umekuja kwenye kikao cha familia. Na kila kikao lazima kiwe na agenda. Lakini pia kila kikao lazima kifikie suluhu fulani au hatima fulani au hitimisho fulani. Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu kuna hitimisho la utukufu tunalifikia kwa habari ya maisha yako katika jina la Yesu. Usiposema amen sijui kama unapokea. Nasema kuna hitimisho la utukufu tunalifikia kwenye kikao hiki katika jina la Yesu. Sema amen tena kama mtu mwenye uhai. Amen maana yake na iwe hivyo. Amen maana yake napokea. Amen maana yake nakubali. Sema amen kama mtu mwenye uhai. Kwa hiyo nimekuambia maombi ni mazungumzo ya kifamilia kati yako na baba yako. Na mazungumzo haya yana lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano kwanza. Ni mazungumzo ya kifamilia kati yako na baba yako ambaye ni Mungu, yenye lengo la kuimarisha mahusiano. Sio tu kuimarisha, na kujenga na kuimarisha mahusiano. Angalia wakati Bwana Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 anasema, nanyi mkiwa katika kusali, salini hivi. Anaanza na baba yetu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kuvunja vunja ya kwamba kila muda unapopata wito wa kuomba, ujue umepata wito wa kuzungumza na baba yako. Na ukianza kuwa na mtazamo ya kwamba maombi ni mazungumzo ya kifamilia, hauwezi ukasema hauwezi kuomba, kwa sababu hata wewe hapo ulipo haustruggle kuongea na baba yako wa kimwili aliyekuzaa. Huwezi ukasema eti mimi siwezi kuomba, sina cha kuongea. Maana yake ni hujajua maombi ni nini, ndio maana hauwezi kuomba. Lakini kingine, nikisema maombi ni mazungumzo ya kifamilia, mazungumzo yako na baba yako wa kimwili aliyekuzaa hayahitaji kuwe na shida ndio mawasiliano. Kuna wakati unakuwa hamna shida yote, unampigia simu, unamsalimia, unamjulia hali. Ndivyo ilivyo pia maombi kama mazungumzo ya kifamilia, sio hayajengwi kwenye msingi wa matatizo, yanajengwa kwenye msingi wa mahusiano. Haleluya. Haleluya. Angalia, Yesu anasema mkiwa katika usali, semeni hivi, Baba yetu. Hebu sema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni kwamba kila uliye hapa, kama umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maana yake kuanzia siku ulipompokea Yesu, siku hiyo uliingizwa kwenye familia mpya. Biblia inasema wale waliompokea aliwahamisha, akawatoa katika nguvu za giza, akawaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kuanzia leo unavyoenda mbele za Mungu, wewe kwako Mungu sio Mungu tu, wewe kwako Mungu sio mfalme. Wakati kwa wengine Mungu ni Mungu, wewe kwako Mungu ni baba yako. Na nataka uwe na ujasiri huo. Anasema basi kwa ujasiri tunakikaribia kiti cha neema, kwa sababu tunajua tunayemwendea ni baba yetu. Kwa wengine anaweza kawa ni mtawala wa vyote, kwa wengine anaweza kawa ni hakimu, kwa wengine anaweza kawa ni mfalme, kwa wengine anaweza kawa ni Mungu, lakini kwetu sisi amejidhihirisha kama baba katika jina la Yesu. Anasema kwenye Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15, anasema tumepokea roho ya kufanywa kuwa wana, hatukupokea roho ya utumwa. Na huyu Roho Mtakatifu ndio anayelia ndani yetu, anasema Abba. Ni Roho wa Mungu anayeleta mahusiano kati ya mwana wa Mungu na baba yake. Wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
Jambo la pili kuhusu maombi, nimekwambia mazungumzo haya yanalenga kujenga na kuimarisha mahusiano kati ya mtu na baba yake. Kwa sababu maombi, hata kama mahitaji yasingekuwepo, maombi yanapaswa kuwepo. Kwa sababu maombi hayaletwi na mahitaji, maombi yanaletwa na mahusiano. Kwa hiyo kama tayari Mungu ameshakuwa baba yako, kuanzia hapo unapaswa kuomba. Ndio maana Biblia inasema ombeni siku zote bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu umeshaingizwa kwenye mahusiano. Mojawapo ya ishara ya mahusiano yote yenye nguvu ni mawasiliano ya mara kwa mara. Maana yake Mkristo yote asiyeomba ni Mkristo ambaye mahusiano yake na Mungu yana shida. Mimi nikikuona wewe upendi maombi, na hapa sijasema kuombewa, sijasema maombezi, nimesema maombi binafsi. Nikimwona Mkristo ambaye hawezi kuomba, hawezi kuomba lisali moja, apendi maombi, ni Mkristo ambaye mahusiano yake na Mungu yana shida. Unajuaje ndoa hii ina shida? Anza kuangalia mahusiano kati ya mume na mke. Unajuaje urafiki huu umeanza kupata changamoto? Wafuatilie kwenye mazungumzo yao. Unapoona pia mawasiliano yamepungua, ujue mahusiano yamepungua. Twende tena jambo la pili. Maombi ni nini? Jambo la pili, maombi ni njia ya kuruhusu uungu uingilie kati ya binadamu. Kila anayeanza kuomba ni mtu ambaye amefikia mahali anatafuta msaada, msaada ulio juu ya mume wake, msaada ulio juu ya familia yake, msaada ulio juu ya serikali yake, msaada ulio juu ya nchi yake, msaada ulio juu ya ukoo wake. Kila anayeanza kuomba ujue ni mtu ambaye ameanza kutafuta msaada utokao juu. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi, anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Akasema msaada wangu u katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndio maana Daudi alikuwa na maisha ya maombi, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba aina ya msaada anaohitaji hauwezi kutoka kwa wanadamu. Biblia inasema kuwategemea wanadamu, anasema kuwategemea wanadamu ni kujiletea mtego. Ni kujiletea mtego. Maombi ni njia ya kufungulia uungu uyaingilie kati maisha yako. Angalia Yeremia 33 ule mstari wa 3. Biblia inasema niite nami nitakuitikia. Kila anayeanza kuomba mbingu huwa zinaitikia. Kila anayepiga magoti kuomba Mungu huwa anaitikia. Mungu hajawahi kuitwa na akanyamaza. Kuna wakati unaweza ukaomba adui akakuonyesha ni kama vile Mungu hajakujibu, ni kama vile Mungu hakusikii, ni kama vile maombi yako yamepotelea hewani. Na nikwambia hakuna maombi yanayopotea. Mungu amesema akiitwa ataitika na ataanza kuonyesha mambo makubwa ambayo wanadamu wengine wameshindwa, mambo ya ajabu ambayo wanadamu wengine wameshindwa, na mambo ambayo akili zako na uwezo wako ulikuwa hujaweza kuyajua. Kila unapoomba unakuwa unaziita mbingu ziingilie kati maisha yako. Kwa hiyo kingine andika hapo, kuomba ni kuzipa mbingu leseni au kibali cha kuyahudumia maisha yako. Kuomba ni kuzipa mbingu leseni au kibali cha kuyahudumia maisha yako. Ambaye hajaanza kuomba, unajua kuna wengine akipata tatizo, suluhu yake ya kwanza ni kupigia marafiki zake waelezee, pigia ndugu zake walilie, anampigia mchungaji wake amwelezee. Au anzi na mchungaji kwanza. Mchungaji hajakuumba, una Mungu aliyekuumba. Mchungaji ni baba yako, lakini kuna baba yako wa kwanza ambaye Biblia inasema ubaba wote wa mbinguni na wa duniani umetokea kwake. Sikiliza tena kwa makini. Kila unavyoomba unakuwa umemwambia Mungu, nimekuruhusu sasa, ingilia kati mambo yangu. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa unapitia shida, kama hautasema chochote, kama hautaomba, Mungu atakuwa anakuangalia ila hawezi kukusaidia. Kwa hiyo unajuaje dalili ya mtu ambaye hawezi kusaidiwa na Mungu? Ni mtu ambaye hawezi kuomba. Kwa sababu kutokuomba ni kiburi. Na kiburi hiki ni kwamba unaweza kuendesha maisha yako kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Hauhitaji msaada wa Mungu. Asiyeomba ni mtu mwenye kiburi. Anamwambia Mungu, ninajiweza. I am self-sufficient. I can do all things by myself. Ona tena. Chukua ile andiko. Chukua ile andiko. Kitabu kile cha Matendo ile sura ya 4 ule mstari wa 31. Ukianza mstari wa 29, Biblia inasema kanisa likaomba, wakamwambia Mungu ya kwamba Bwana, tunaomba umjalie mtumishi wako au watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri, na huku ukifanya ishara kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mstari wa 30, walipomaliza kuomba ile ombi, mstari wa 31 anasema basi walipokwisha kuomba wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mahali pale pakatikiswa. Kwa nini pametikiswa? Ni kwa sababu kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida imeingia kwenye eneo ambalo walikuwepo. Kuna uwezo usiokuwa wa kawaida umeingia mahali ambapo walikuwepo. Kila muombaji ni mtu ambaye anatembea na mbingu. Andika tu hiyo kwa urahisi. Every man or a woman of prayer, mtu ambaye anayaishi maombi, anatembea na kuendesha maisha yake kwa maombi, ni mtu ambaye anatembea na mbingu. Ni mtu ambaye kingine pia ni mtu ambaye mbingu ziko wazi kwake. Angalia kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21. Naomba wote tusome kwa Luka 3:21. Gabaria mashanda rakatabaya. Mandarima kazobre diamanta. Ukiwa unanisikiliza endelea pia kunena kwa lugha, kwa sababu kuna atmosphere ya ajabu leo hapa ya kubadilisha maisha yako. Something will change today in the name of Jesus. Kuna ule uzito uzito, ule unyonge unyonge, ule ulege ulege wa kiroho leo unakuachia katika jina la Yesu. Paa kule nyuma unakuachia katika jina la Yesu. Paa kule nje unakuachia katika jina la Yesu. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Anasema hivi. Naomba tusome kanisa. Moja, wale ambao wamefika. 1 2 3 twende. Anasemaje? Naye alipokwisha kubatizwa, akakaa mahali akiwa anaomba. Anasema alipokuwa anaomba mbingu zikafunguka. Kila anayeomba, maombi ni ufunguo wa kufungua mbingu. Alipokuwa anaomba mbingu zikafunguka. Na mtu huyu ni kwamba kila mtu ambaye ni mwombaji ni mtu ambaye anatembea kwenye mbingu wazi. Mbingu wazi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12 13 anasema ya kwamba nami nitakufungulia hazina yangu nzuri ambayo ni mbingu, nitainyesha mvua yako kwa wakati. Na Mungu anasema ya kwamba hautakopa bali wewe utakopesha mataifa. Angalia mtu ambaye mbingu zikimfungukia nini kinatokea? Cha kwanza Mungu anasema hii ni hazina, mbingu ni hazina. Hazina maana yake ni kitu cha thamani kilichohifadhiwa kwa ajili ya matumizi fulani ya baadaye. Anasema mtu huyu Mungu atamfungulia hazina yake nzuri ambayo ni mbingu, na nini kitatokea? Anasema ataachilia mvua kwa wakati. Mvua ni ishara ya ustawi. Maana yake kila mtu muombaji ni mtu atakayetembea kwenye ustawi. Wakati wengine wanalia, yeye atakuwa anatembea kwenye ustawi. Wakati nchi nzima ya Israeli wanalia kwa habari ya kwamba hakuna mvua, lilikuwepo lijamaa la maombi linaitwa Elia. Mungu akalielekeza akwenda mahali kwenye kijito cha Kedroni, akawa amekaa pale. Ndege wale kunguru wanamletea chakula asubuhi na jioni, wengine wanalia njaa, Elia anakula kwa urahisi. Baada ya hapo Mungu anamchukua anampeleka kwa mwanamke wa Sarepta. Baada ya hapo Mungu anamchukua anaanza kumlisha kwa malaika. Ni nani ambaye mwaka huu anataka kutembea kwenye ustawi? Lazima uombe kwa jina la Yesu. Na kuombea kuanzia leo, pokea neema ya kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu alipoomba, mstari Luka 3:21 mstari wa 22, Mungu mstari wa 20 mpaka 23 anasema Mungu akamtangaza. Maana yake mbingu zikikufungukia, kila unapoenda Mungu anakutangaza. Anasema mpokeeni huyu mtu. Utaenda mahali kuomba kazi, hautakuwa na vigezo vingi. Wakikuona tu wanajisikia kukupokea. Na nikwambie, kukataliwa ni ishara ya kwamba mbingu zimejifunga kwenye maisha yako. Mwaka huu mbingu zako ziko wazi katika jina la Yesu. Na natangaza kutoka kwenye madhabahu ya Bwana na juu ya neema iliyoko kwa baba yangu ya kwamba utapokelewa kila unapokwenda katika jina la Yesu. Mojawapo ya ishara ya kwamba unatembea na roho ya kukataliwa ni kutembea na roho ya kutokuomba. Kila anayetembea na roho ya kutokuomba ni mtu anayetembea katika roho ya kukataliwa. Anasema mbingu zilipofunguka zilimtangaza. Sikiliza huko hapa unataka kushinda madeni. Kumbukumbu la Torati ile 28 mstari wa 12 na 13. Mungu anasema akikufungulia hazina yake nzuri ambayo ni mbingu, hautakopa wewe. Anasema bali wewe utakopesha mataifa, utakopesha. Can you imagine? Tuna watu leo wanahangaika na uchumi, hajui afanyeje. Omba. Hakuna mtu aliyeomba ambaye mbingu hazikumhudumia. Watu walipokuwa wanapita jangwani, mahali ambapo kuna ukame, mazingira ni magumu ya kupata yale mambo ya kawaida tu, chakula. Ilifika mahali ngumu kupata chakula, lakini walipoomba upepo wa Bwana ulitumika ukaleta kware. Maana ilikuwa inakuja kila alfajiri. Ni Yesu alikuwa anafundisha watu kuomba, akamwambia mkiwa katika kusali ndio riziki zenu za kila siku zitakuwa zinawajia. Maana yake kuomba kila siku ni kutengeneza njia ya mahitaji yako ya kila siku kukufikia kwa wepesi.
Kila anayeomba ni sawa na mwanamke aliyeleba. Anatengeneza njia ya mahitaji yake kuzaliwa, ya muujiza wake kuzaliwa, ya riziki zake kuzaliwa, ya baraka zake kuzaliwa. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Katika ibada hii kuna miujiza itaendelea kutokea tukiwa hapa. Kuna watu utaanza kuona unapokea hela kwenye simu, kwenye akaunti yako ukiwa hapa. Kuna simu za maana utaanza kuzipokea ukiwa hapa. Nasema tena, kuna mambo ya baraka yatakupata ukiwa hapa kwa jina la Yesu. Nasema hivi kwa sababu na ujasiri, Baba ameniambia hiki alichoniambia ndicho ninachokuambia. Kwa hiyo nina ujasiri na haya maneno, sio kwa sababu ya maombi yangu, ni kwa sababu ya Baba ambaye Mungu ametupa, ambaye akisema kila kitu kinakuwa kweli kweli. Nasema kuna mambo yatakupata baada ya hapa kwa jina la Yesu. Angalia tena jambo la tatu, maombi ni njia ya kudai haki zako na kutangaza hatima yako. Kila anayeomba, haya makaramasanda. Hana ambaye alikuwa na utasa, haya mandoria makataya, tumbo lilimwambia huwezi kuzaa. Inawezekana alitumia na njia zote za kawaida ikaonekana hawezi kuzaa, lakini Hana alijua siri moja. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 10, huyu mwanamke aliamua kuomba. Alijua kama nikiamua kuomba haki yangu lazima ipatikane. Na nikwambie kabisa, mbingu zinaweza zikawa zimekukusudia mambo makubwa, lakini hayatatokea kirahisi rahisi tu, hayatatokea kilaini laini tu. Yawezekana baba alikutabiria akakwambia, mwanangu, 2025 haitaisha bila muujiza kutokea. Ni kweli alisema neno la Bwana, lakini hata neno la Bwana lazima lipambaniwe kwa maombi. Hana akapambana kwa maombi akiwa na ufunuo kwenye akili yake ya kwamba Bwana alisema kwenye kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 25 na 26, wakati Hana anaomba alikuwa amesimama na Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 inasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, naye ataondoa ugonjwa kati yenu. Kama utasa ni ugonjwa, lazima uniachie. Mstari wa 26 anasema hapata kuwa na mtu aliyetasa katika nchi yako, na wala hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Ana akachukua ufunuo ya kwamba nikimzaa mtoto atakayemtumikia Bwana lazima utasa uniachie. Ili niweze kuzaa mtoto lazima nimwambie Mungu ya kwamba utanipa mtoto, nitakupa nabii. Akasimama na hilo andiko akaanza kuomba, Baba nipe mtoto na mimi nikupe nabii. Baba nipe mtoto na mimi nikupe nabii, nikupe rais, nikupe mbunge, nikupe waziri. Baba nipe mtoto na mimi nitakupa jambo fulani. Na nikwambia hakuna kitu kilicho kigumu mbele ya watu wanaweza kuomba. Hakuna jambo lisilowezekana mbele ya watu wanaweza kuomba. Yesu anawaambia mitume, namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba. Maombi yanaweza kushughulika na namna zilizokushinda, matatizo yaliyokushinda, mambo yaliyokutatiza. Maombi yanaweza kushughulika na mambo ambayo akili zako zimefika mwisho, uwezo wako umefika mwisho, njia zako zimefika mwisho. Sijui kama kuna mtu unanielewa pale uliposema moto kwa jina la Yesu. Ninavyoongea hivi kuna roho inakuingia. Maombi ni njia ya kudai haki zako. Nilikuwa nasoma Isaya 43 mstari wa 26. Watu wa Mungu, nimeshangaa sana. Inawezekana kuna haki zako, kuna baraka zako. Sisi watu ambao tumekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani. Biblia inasema tumekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani. Kuna ahadi kubwa mno juu ya maisha yako. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 anasema tumekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani. Ili kwa njia hiyo. Sasa hizi ahadi lazima uzidai. Hii TV sio kama mnaweza kunisaidia mitume. Isaya 43:26 anasema hivi. Naomba tusome. Some Isaya 43:26. Njoo ueleze mambo yako. Eleza mambo yako. Kwa Kiingereza anasema come and let us reason together. Njoo tujadiliane. Njoo tujadiliane. Kupata nafasi ya kuomba ni kupata appointment na Mungu, ya kuongea na Mungu. Unaweza kwa vigezo vyako vya kibinadamu ukakosa appointment na rais.
Ila wewe unaweza kukutana na rais wa marais. Kwa vigezo vyako vya kibinadamu unaweza kukosa appointment na mfalme wa nchi yako. Ila yupo mfalme wa falme ambaye yeye amekuruhusu njoo tusemezane. Isaya anasema hivi, Isaya 43:26. Subiri nikusomee. Gabaria mashanda. Rekadabashaya. Aramande koria barabashata. Anasema hivi, unikumbushe. Hebu mwambie jirani yako mkumbushe Mungu. Mwambie mkumbushe Mungu. Hata Mungu hii kumkumbusha Mungu ni kuonyesha kwamba unajua haki zako. Mungu anaposema umkumbushe, hamaanishi kwamba amesahau. Anamaanisha kwamba ukienda kumkumbusha inadhihirisha kwamba wewe unajua haki zako. Anasema unikumbushe na tuojiane. Alafu anasemaje? Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni haki yako, lakini lazima ufanye hayo mambo matatu: umkumbushe, uojiane, ueleze mambo yako. Sasa naomba nielezee hivyo vipengele vitatu: kumkumbusha, kuojiana na kueleza mambo yako. Maana yake nini? Nisikilize sasa. Kumkumbusha, unamkumbusha Mungu neno lake au ahadi yake ambayo imekaa kwenye neno lake. Maana yake maombi yako yanapaswa kujengwa kwenye msingi wa ahadi za Mungu kwanza. Neno la Mungu kwanza. Funua neno kwanza. Ukiona ndio unaanza kuhojiana na Mungu. Kwa nini sasa Mungu hii kitu nimekiona, kwa nini kipate mimi na usikipate wengine? Tunaanza kuhojiana na Mungu. Kama huyu mtoto ukinipa Mungu, mimi nitakutengenezea wewe nabii. Mungu, kama ulikuwa na mpango wa kumpa mwanamke yeyote mtoto, nifanye mimi kubeba huyo mtoto na mimi nitakutengenezea wewe. Hiyo ndio kuhojiana. Tunahojiana. Kuhojiana maana yake ni kwa nini upewe? Yani ni kweli kabisa mimi ndio nimesema hivi, lakini kwa nini nikupe wewe? Kwa nini simpe mwingine? Unaanza kujenga hapo, hapo ndio hoja zenye nguvu zinajengwa. Usianze kuomba kama huna hoja zenye nguvu. Kuna mambo, nataka nikwambie, kuna mambo kwa vigezo tu ulivyo navyo haustahili kuvipata au haustahili kuyapata. Kuna nafasi kwa vigezo ulivyo navyo haustahili kuzipata. Ila ukiwa na uwezo wa kujenga hoja, my friend, unazipata. Ukiwa na uwezo wa kujenga, if you can reason na kutengeneza strong points mbele za Mungu, unaweza ukapata. Mimi nakumbuka mara ya kwanza namsikia baba anasema wakati fulani alikaa akawa anamwambia Mungu, hawa wazee walioko akina wazee wetu wale wa imani wale akina Moses Kulola ambao wengine hawapo, akawa anawataja. Anasema baba, anamwambia Mungu sasa, anamwambia baba, hawa wazee baada ya muda hawatakuwepo. Sasa Mungu, au wanaweza kawa wamechoka. Mungu nipe basi mimi au niandae mimi ili kwamba wakifikia mahali wamechoka kazi yako isiishie hapo, upate mtu wa kuiendeleza kazi yako. Mungu, inawezekana vijana wa kizazi changu wamejisahau, lakini mimi Mungu nimekuja nataka tujenge hoja. Wewe kwa hali ya kawaida ukiangalia tu maono ambayo baba amepewa hayafanani na yeye. Hayafanani na yeye. Very big vision. Maono ambayo amenihitaji mimi, amehitaji wachungaji, anakuhitaji na wewe pia. Very big one. Lakini uwezo wake wa kujenga hoja mbele za Mungu. Siku nyingine nikamsikia akiwa Dodoma mwaka 2022 mwezi wa 8, akawa anamuomba Mungu akiwa madhabahuni. Anasema Mungu, nipe wachungaji. Anaambia Mungu, nipe watu wenye degree, nipe watu wenye diploma, nitakutengenezea vyombo. Hiyo prayer point mimi ndio ilinifanya nikamfuata baba, my friend. Yaani nikaamua kabisa mimi nitamfuata mzee. Nilisikia Mungu nipe watu, anataja na vigezo vyake na sababu kwa nini anataja vigezo vyake. Japo hata kama huko kwenye hizo vigezo, ukija tu kwenye hii nyumba, hii ni nyumba ya wafinyanzi, unachongwa na unajengwa kuwa mtu mwingine. Na kama mtu ni wewe sema amen katika jina la Yesu. Kama mtu ni wewe sema amen katika jina la Yesu. Maana yake unaona, nimekwambia maombi ni njia. Nimekwambia ni njia. Kalika baradabashanda. Ni njia ya kudai haki zako na kutangaza hatima yako. Maombi tu sio njia ya kudai haki zako. Ni njia pia ya kuamua hatima yako. We make decisions of our destiny in the place of prayer. Mahali pa siri ndio mahali pa kuamulia hatima. Ona Ayubu 22 mstari wa 28 na mstari wa 29. Anasema wajapokuangusha we utasema. Unasemea wapi? Kwenye maombi. Wajapokuangusha we utasema kuna kuinuka. Anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Alafu mstari wa 29 anasema you shall decree a thing. Anasema utakusudia. Kwa Kiswahili amesema utakusudia. Kwa Kiingereza anasema utakusudia, anasema you shall decree, utakiri, utatamka. Anasema na hilo jambo litatokea.
Na nikwambie, mahali pa maombi ni mahali pa kutangaza, ni mahali pa kuamua. Inawezekana elimu imekuamulia aina ya maisha ya kuishi, lakini unaweza ukaamua kwenye chumba cha maombi zaidi ya mahali ambapo elimu imekuamulia. Wazazi wako wanaweza kuwa wamekujengea mipaka, marafiki wamekujengea mipaka, ile kabila ulotokea limekujengea mipaka. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukaenda zaidi ya pale ambapo umewekewa mipaka kama utapiga magoti na kuomba katika jina la Yesu. Haleluya. Twende tena kwa haraka haraka. Twende tena kwa haraka haraka. Mariga bosetelia gabaradai. Rima shandorika na makaya. Manta liga baradai. Maombi yatafanya nini? Maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Rega di baramashanda. Rimande liga baradiash. Gela baranda shatayana makaya. Jambo la kwanza, maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Malika paria mashanda. Rekanta baralia mashatelia ba. Rindo kora mashande le karada bayata. Mazoberi gadai. Maombi yatakusaidia kujenga, kuimarisha na kuendeleza mahusiano yako na Mungu. Maombi yatakusaidia kujenga, that's number one. Kwa sababu hata anayetaka kuanza kutembea na Mungu lazima aamini kwa moyo wake na akiri kwa kinywa chake. Lazima useme. Na hiyo kusema ndio tunaita sala ya toba. Kwa hiyo maombi yatakusaidia kujenga. Alafu jambo la pili, yatakusaidia kujenga, kuimarisha. Prayer will strengthen your relationship, your fellowship with God. Kuimarisha. Ni vizuri kaandika haya mambo hata kama unayafahamu. Ni vizuri kaandika tena. Moja ya sababu kwa nini hauombi ni kwa sababu unayafahamu ila hujawahi kuyafanyia kazi. Leo andika kwa namna ambayo unaenda kufanyia kazi. Alafu nimekwambia pia kuendeleza. Maana yake mtu mwenye mahusiano endelevu na Mungu ni mtu anayeomba. Kuomba ni njia ya kutengeneza mahusiano endelevu na Mungu. Nikisema hivi maana yake ukiangalia Biblia yote, watu wote ambao walikuwa na mahusiano na Mungu mpaka wakafikia kiwango cha kuitwa marafiki wa Mungu, watu wa karibu na Mungu, ni watu ambao they prayed daily. Waliomba kila siku, sio kwa sababu Mungu amewaambia waombe, ni kwa sababu wanataka mahusiano na Mungu kila siku. Siku ambayo hujaomba ni siku ambayo mahusiano yako yamepata shida na Mungu. Nataka ufikie kiwango hicho. Ifike mahali sio unaomba kwa sababu Mungu ameamrisha. Ufike mahali kwamba unaona leo nisipoomba ni siku ambayo mahusiano yangu na Mungu yana shida. Mwanzo 19 mstari wa 27. Andika ya maandiko na kutajia haraka haraka. Mwanzo 19 mstari wa 27. Biblia inasema Ibrahimu akaamka alfajiri na mapema, akaenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Maana yake kila siku Ibrahimu alikuwa na mahali pa kusimama mbele za Bwana kila siku. Wewe unataka hela za Mungu ila hutaki mahusiano na Mungu. Ndio maana ukibanana wakati unataka kulipa kodi, ndio wakati ambao unafunga 5 kavu, 3 kavu. Baada ya hapo huonekani. Maombi ni kwa ajili ya mahusiano kwanza, ushirika kwanza. Angalia kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 63. Mwanzo 24 mstari wa 63. Nitasoma kwa Biblia ya Amplified Classic. Mwanzo 24:63 kwa Amplified Classic. Anasema, and Isaac went out to meditate and to bow down in prayer in the open country in the evening. Anasema in the evening. And he looked up and saw that behold the camels were coming. In fact alikuwa huyu Isaka alikuwa na eneo lake ambalo huwa alikuwa anaenda kila jioni, anakaa hapo, anapiga magoti, anainama chini, anamwabudu Mungu na kumtafakari Mungu. Kwa kufanya hivi ndio aliona ngamia wanakuja. Na in fact hao ngamia ndio alikuwa mke wake, wamembeba mke wake wanakuja. Wewe unaonea wapi vitu vya maisha yako? Wewe unaonea wapi maono ya kuinua maisha yako? Sisi tunaonea haya mambo kwenye mahali pa maombi na tunayazaa mahali pa maombi. Isaka ingekuwa Rebeka sio mke wa Isaka, Isaka alivyomuona tu kwenye prayer angemkatalia mbali, mbali kwa mbali. Ni kweli Eliezeri Mdameski anaweza akawa alikuwa amepata, lakini kama Isaka angeona huyu mtu anifai, angemkatalia mbali kwa mbali. Hata watu wakikwambia mke wako ni huyu, akisha na wewe unaona. Eliezeri alienda akaongozwa na malaika wa baba yake Ibrahim, mzee wake Ibrahim. Lakini na Isaka pia ilibidi aone. Aone. Kwa sababu mstari wa 64, angalia mstari wa 64, anasema hivi. Anasema, and Rebecca looked up when she saw Isaac, she dismounted from the camel. Yani alivyomuona, yani ni kwamba walionana. Na wewe pia kama Rebecca, hakisha na wewe unamuona huyo jamaa kwanza.
Hujanielewa vizuri. Sijui kwa nini siku hizi nakazia ya mambo, lakini naomba nirudi kwenye maombi. Tanigombanisha na baba nyie. Naomba nirudi kwenye maombi. Mimi naongelea maombi tu. Roho wa Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini hilo lilikuwa neno la Bwana kwa ajili ya mtu. Sawa. Haya, tuendelee mtu mwingine. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12 mpaka mstari wa 18. Yakobo anakutana na malaika wa Bwana baada ya kutoka katika baba yake. Na nataka nikwambie hii ilikuwa ni kawaida ya Yakobo kuomba. Kwa sababu kirudi kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 27 anasema Yakobo alikuwa ni mtu wa imani. Imani, watu wote ambao walikuwa wanakaa imani kwenye Biblia walikuwa ni watu ambao wanakaa na Mungu. Angalia Ayubu 29 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ayubu anasema katika siku za ujana wangu, siri za Mungu zilipokuwa hemani. Maana yake hemani mahali ambapo watu walikuwa wanakaa wanazichukua siri za Mungu, wanakaa wanazitafuta njia za Mungu. Ndio maana Mungu akawaambia watu wamjengee hema, kwa sababu ndipo ni hemani, ndipo ambapo uwepo wa Mungu unakutana na watu. Hemani maana yake ni mahali pasiri, na kwenye kukaa mahali pasiri Yakobo ndipo alipomjua Mungu kibinafsi. Na wale waliotembea na Mungu kibinafsi, Mungu alijimilikisha wao. Alijimilikisha Ibrahimu, Mungu akaitwa Mungu wa Ibrahimu. Alijimilikisha Isaka, Mungu akaitwa Mungu wa Isaka. Alijimilikisha Yakobo kwa sababu alikuwa ni mtu wa mahali pasiri, Mungu akaitwa Mungu wa Yakobo. Ili Mungu awe Mungu wako, sio tu kukiri sala ya toba ndio kunakomfanya awe wa kwako. Lazima umng'ang'anie kwenye maombi, lazima ukae naye mahali pasiri, umwambie sikuachii mpaka umejidhihirisha kwenye maisha yangu, sikuachii mpaka umeniinua, sikuachii mpaka umeweka alama kwenye maisha yangu, watu wakajua ya kwamba siko peke yangu, niko pamoja na Bwana. Na nikwambie, kama uko mahali hapa leo, unapokea neema ya kuomba kila siku kwa mamlaka ya jina la Yesu. Daudi anasema mara tatu kwa siku alikuwa anamwomba Bwana, asubuhi, adhuhuri na jioni. Alikuwa anamwomba Bwana mara tatu kwa siku. Zaburi ya 119 ule mstari wa 167 anasema mara saba kwa siku alikuwa anamsifu Bwana. Aina hii ya watu ndio Mungu alikuwa anaitwa Mungu wao. Hata wakati Bartimayo anamwangalia Yesu anasema, Yesu mwana wa Daudi. Daudi anatoka wapi? Alimiliki Mungu kwa maombi, alimchukua Mungu kwa maombi, alijimilikisha mbingu kwa maombi. Kila aliyeomba Mungu aliitwa kwa jina lake. Danieli aliomba, mfalme akasema ya kwamba hataabudiwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Alikwambia ukiomba Mungu anakugeuka kuwa wa kwako. Ukiomba mbingu zinakufuata, Mungu anakufuata. Ukiomba sasa hivi wanakusumbua kwa sababu hawajamuona Mungu uliye naye. Anza kuomba ili Mungu awe wa kwako. Anza kuomba ili Mungu atafutwe kwa njia yako. Anza kuomba ili watu wamuone baba yako wa mbinguni. Hebu nena kwa lugha kwa sekunde 30. Makara makataya yakadaba satararaba manda karana masanda. Yesu kwenye Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 7 anasema ya kwamba yeye katika siku hizo za mwili wake, maana yake alipokuwa hai, alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Alitoa dua, sala, machozi pamoja na kulia sana. Mwanzoni nilikuwa najua kulia na machozi ni kitu kimoja, lakini baada ya kusoma ili andiko nikagundua maombi ya Yesu yalikuwa ni maombi ya kupondeka, yalikuwa ni maombi ya kulia, yalikuwa ni maombi. Mahali pengine anasema alipofika mahali pa maombi akajitupa. Marko 14 ule mstari wa 33, alipofika mahali pa maombi akajitupa mbele za Bwana. Na nikwambie, ukijitupa kwa Bwana hautatupwa kwenye maisha. Ukijitupa kwa Bwana, Bwana atakutupa kwa jina la Yesu. Iweke ndoa yako kwa Bwana, weka afya yako kwa Bwana, weka biashara yako kwa Bwana, huduma yako kwa Bwana, watoto wako kwa Bwana, uchumi wako kwa Bwana, afya yako kwa Bwana. Wale waliomtegemea hawakutikisika. Anasema kwenye Zaburi 125 kuanzia mstari wa kwanza, oh karamande katelia, wale wamtumainiao Bwana
Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Nisikilize, hajasema hawatatikiswa, watatikiswa, lakini hawatatikisika, maana wamejengwa juu ya mwamba, wamejengwa juu ya mwamba. Na nikwambie kwa jina la Yesu, unapoomba ndio njia yako ya kujishikilia kwenye mwamba. Unavyofunga, unavyokesha usiku hata asubuhi, ndio njia yako ya kung'ang'ania kwenye mwamba. Hakuna aliyeomba na maombi akamtupa. Nakumbuka habari za ndugu mmoja anaitwa Simeoni. Wakati Simeoni anaanza kuomba, alikuwa na maandiko yake machache, anataka kumuona Yesu. Akaendelea kuomba, watu wakamwambia, mzee, unazeeka vibaya, atafuta vitu vingine vya kuombea. Hii ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu zaidi ya miaka 700 imepita na haijatokea. Lakini huyu mzee akasema, sitaacha yatatakato leka paradaba. Akasema ni bora nifie kwenye madhabahu, ni bora nibakie madhabahuni, Baba nifungie hapo mpaka nimeona. Na alivyoonyesha mkazo, Mungu akamwambia you shall not die. Akamwambia kwa nini usife? Una matendo makuu ya Bwana ya kushuhudia. Ukisikia Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, ujue alikuwa asemi akiwa mbali na madhabahu, alikuwa madhabahuni pa Bwana, anatangaza akiwa madhabahuni pa Bwana, hapana, biashara haitakufa, ndoa haitakufa, afya yangu iliyokuwa imeanza kupekechwa na adui inarejea katika jina la Yesu. Kila anayeomba ni mtu imara, kila atakayeomba hawezi kutikiswa. Pepo zitavuma, mvua zitanyesha, upepo utapiga, mafuriko yatamjilia, lakini Bwana anasema ya kwamba hatamwacha atikisike, hatamwacha angamie, hatamwacha anguke. Ayubu na yote aliyokuwa anapitia, bado anasema ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Aramanakaya, kama Bwana aishivyo nitafika ninapotakiwa kufika. Kama Bwana aishivyo utaingia kwenye baraka zako. Kama Bwana aishivyo hautang'olewa, hautaharibiwa, hautapukutishwa. Kama Bwana aishivyo, Tanzania mpya imekuja kwa jina la Yesu.
Huwezi ukaomba na ukawa unatikiswa tikiswa ovyo. Mtu wa maombi hata angemuona Goliati mbele, shauri lake la kwanza litakuwa atakayemwangusha huyu hata atafanyiwa nini?
Maombi jambo la pili, kaya mada landa kataya mare katolia yakapariamana. Maombi ni njia ya kuzaa na kufanikisha mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mapenzi, kila uliye hapa una mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 18, huyu ni Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia mwanangu, kuna maneno ya unabii yametangulia mbele yako. Kila uliye hapa nataka ujue ya kwamba iwe unajua au haujui, hakuna maneno ya unabii yametangulia mbele yako. Hakuna mwingine unabii wako ni ule unasema ya kwamba njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Hakuna mwingine unabii wako umelala kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba Bwana ataamrisha mataifa waijilie nuru yako ya makana masana. Mwingine unabii wako umelala kwenye Zaburi, anasema kwenye Zaburi, wale wamchao Bwana hawatahitaji kitu. Kwa nini? Maana wanatembea kwenye utele. Mwingine unabii wako umelala kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 16 hadi wa 18. Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba kwa kuwa umelitii neno langu, nataka nikwambie utamiliki malango ya adui zako. Mwingine unabii wako leo ambao Bwana ameutanguliza mbele yako ni kumiliki malango ya adui zako. Kila uliye hapa una kesho ya utukufu Bwana amekuandalia. Kila uliye hapa una hatima kubwa imewekwa mbele yako. Lakini nani nikwambie, Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu ya maneno ya unabii yaliyotangulia mbele yako, Vipige vita vilivyo vizuri. Ni mahali pa maombi, hatunavipiga vita, hatunaziamrisha nguvu za familia ziachilie baraka, hatunaamrisha mipaka ya kimaeneo ipishe njia. Ni katika chumba cha siri. Yesu anasema ukiwa katika kuomba, Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 10, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni hakuna umaskini. Umaskini ulionao sio mapenzi ya Mungu. Mbinguni hakuna kilicho kinyonge. Unyonge ulionao sio mapenzi ya Mungu. Mbinguni hakuna mauti yatalamaka. Ukiona biashara inapigwa, hayo sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana inahitaji maombi. Ana binti Fanueli akiwa anatiana moyo na mzee Simeoni, wakawa wanaombea mapenzi ya Mungu, wanasema hapana, Mungu uliahidi ukasema ya kwamba katika majira haya atazaliwa Mwokozi atakayewatoa watu katika dhambi zao. Nisikilize kwa makini, Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7, Mungu anamwambia Musa, nimekuja kuwaokoa watu wangu, sio kwa sababu nilisema, ni kwa sababu nimesikia kilio chao. Kilio chako kikisikika, Mungu anakuja. Kilio chako kikisikika, mbingu zinakuja. Kama kuna mtu uko mahali hapa, piga kelele, sema Yesu, sema Yesu, timiliza mapenzi yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Danieli akavisoma vitabu. Danieli 9 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, akavisoma vitabu, akagundua kwamba katika majira aliyopo wamefikia muda wa wao kutoka utumwani. Danieli 9 mstari wa pili anasema Danieli akajitia nia afunge, akavaa nguo za magunia. Hakuna mambo lazima uamue. Unapataje raha wakati afya yako iko kwenye shida? Unapata wapi nguvu ya kula wakati biashara haifanyi vizuri? Lazima kuna wakati uamue ya kwamba hapa hali mtu wala hanywi mtu mpaka mbingu zimeitikia. Eliya anamwambia mfalme Ahabu, najua tunaelekea kwenye hatima moja, lakini we kula unywe, sina raha ya kula, hata nimeona mvua imekuja. Eliya akapiga magoti, akaweka kichwa chake katikati ya miguu yake, akaanza kuomba. Inahitaji kuanza kuomba ili kuona ustawi ukija. Inahitaji kuanza kuomba ili kuona baraka zinakujia. Inahitaji kuanza kuomba ili kuona neno la Bwana likitimia. Ni kweli ulitabiriwa na aliyesema ni nabii wa Bwana, lakini haujaomba. Biblia inasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Ukiona huna ahadi yote imetimia kwenye maisha yako, shida sio Mungu, shida ni wewe hujaidai. Anasema njoo tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Pale uliponena kwa lugha kwa sekunde 20, ratapa yakanana makabadabadia rekanda bakatayo, kama ilivyoandikwa mbinguni ndiyo izaliwe kwenye maisha yangu. Daudi anasema katika chuo chako ziliandikwa habari zangu, nimeandikwa ya kwamba nimewekwa juu ya mataifa, nina unabii wa kutoa, nina watu wa kuwainua, nina mahali hapa kufanikisha wengi. Sijaitwa kuishia hapa. Ni mimi ni mji uliowekwa juu ya mlima. I am a city set upon the hill. Watu wataniangalia nikiwa ninang'aa juu ya mlima, nitavuta wengi kwa Bwana kwa jina la Yesu. Maisha yangu yatafanyika daraja la kuvusha maelfu kwenda kwa Bwana. Anasema kwenye Danieli 12 mstari wa kwanza, anasema ya kwamba watu wenye hekima watang'aa ramakayama, na wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota. Nitaongoza wengi na nitang'aa, nitaongoza wengi na nitang'aa. Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta, amenipaka mafuta, mafuta ya biashara, mafuta ya huduma, mafuta ya siasa. I am anointed, nimepakwa mafuta na kikombe changu hakinafurika. 89 Zaburi mstari wa 20, unamuona
Mtumishi wangu Joseph Makindi, mtumishi wangu baba yetu Askofu Dickson Kabigumila, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mandakana maya randa katabayada, waliopakwa mafuta Mungu anakemea wafalme mbele yao. Anasema ya kwamba aliwakemea wafalme akawaambia msiwaguse. Touch not, touch not my anointed ones, touch not. Nimepakwa mafuta, adui hauruhusiwi hakugusa afya yangu. Nimepakwa mafuta, adui hauruhusiwi hakugusa kanisa hili. Nimepakwa mafuta, adui hauruhusiwi hakugusa mahusiano yangu. Nimepakwa mafuta na kikombe kinafurika. Natembea kwenye utele, natembea kwenye mazidisho, natembea kwenye ukuu. Huu ndo ule muda wa utukufu wa mwisho, the greater glory, the greater glory. Huu ndio ule muda. Ora makayaba makayabadaba, wanaenda kutoka nguvu hata nguvu, wale walio kwenye nyumba ya Bwana, wale walio Sayuni. Tangaza, tangaza, tangaza ya kwamba hakuna cha kukatiza maisha yangu njiani kwa jina la Yesu.
Unaweza ukakaa kwa dakika mbili tena. Keberia mashanda ragabarada. Sisi ndo tunatangaza hivyo. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yanahitaji kupiganiwa. Ni kweli Mungu amesema hapata kuwa na aliye tasa. Ila ili iwe lazima na wewe useme. Andika hivi. Ili upate majibu ya ahadi za Mungu lazima na wewe useme kama ambavyo Mungu amesema. Maana yake hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako kwa sababu Mungu amesema. Vitu vitatokea kwenye maisha yako kwa sababu Mungu amesema na wewe ukasema. Mungu amesema na wewe ukasema. Hakuna kinachotokea tu by coincidence. Ili kitokee lazima Mungu aseme na wewe useme. Kama ilivyoandikwa. Kama ilivyoandikwa. Kana mashanda. Randa kaya barada bashanda. Angalia tena jambo la tatu. Maombi yatakusaidia kushughulika na kazi za ibilisi. Yantaliga baradia. Andika hivi, maombi yatakusaidia. Rela mashanda. Yatakusaidia kushughulika na kazi za ibilisi katika maisha yako. Ambaye hajaanza kuomba ni mtu ambaye hajaanza kushindana na adui. Shetani haushindani naye kwa vijembe, au ushindani naye kwa kuandika status. Ya kwamba unaandika status, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu imeinuka. Au ushindani naye kwa kuweka status. Unashindana naye kwa kuiweka kwenye prayer. Kabla hujaweka status ya mwilini, ya WhatsApp, ya Facebook, ya popote, iweke rohoni kwanza, isomeke rohoni kwanza. Ya kwamba nimepakwa mafuta mabichi na pembe yangu inainuka. Pembe ya mwenye haki inainuka na pembe za wasio haki zinakatwa. Unapokwenda sokoni nataka ujue pembe za waovu na wasio haki zinakatwa na pembe yako inainuka. Atakuwa kama mtu aliyepandwa katika vijito vya maji, anayezaa matunda yake kwa wakati wake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kabla hujaichukua na kusema ile andiko leo limenibariki, ichukue, jibarikie kwenye ulimwengu wa roho. Piga nalo prayer hata nusu saa. Ngoja nikupe njia ambazo mimi natumia kuhamisha vitu rohoni. Kuna vitu vingine mimi kwenye maisha yangu ninavyo kwa sababu tumevihamisha kwa njia hiyo. Hata kama ni baraka baba alitamka. Cha kwanza, ninajua, lazima nijue kile ambacho kimewekwa kwa ajili yangu. Lazima nijue. Mimi ndio maana hata nikitamkiwa matamko na mtumishi wa Mungu yoyote ninayemheshimu, siyachukuliagi kwa kawaida. Wakati mwingine natoka hapo naenda kuyaandika. Na nikishaandika, kazi yangu ya pili ni kuiangalia mara kwa mara. Kuna kitu kimoja nilikuwa nahitaji, nilikuwa naambia watumishi wa Mungu hapa juzi. Kuna kitu nilikuwa nahitaji. Roho Mtakatifu akaniambia nenda search picha yake mtandaoni, download, iangalie mara kwa mara. Kadri ninavyozidi kuangalia naivuta karibu. Kwa sababu Biblia inasema kama ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, umeshafanyeje? Umeshazini naye. Maana yake kanuni ni kuangalia hicho kitu na ukitamani. Achana na mwanamke. Wewe ondoa mwanamke, weka kitu fulani cha baraka unakitaka, kiangalie, kitamani. Na ukijumlisha na ufunua neno ambao Mungu amekupa, ni swala la muda utakuwa nacho. Wale watu wa mnara wa Babeli walikuwa wanawaza kujenga, hawakuwa wameanza kujenga, walikuwa wanawaza kujenga. Na Mungu akashuka ili aone kazi wanayofanya. Maana yake ni kwamba ukiwaza vizuri, Mungu atakuja afanye. Ndio maana anasema Waefeso 3:20, Mungu anafanya zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo. Tuyawazayo. Waza vizuri. Ukiomba vizuri na ukawaza vibaya, Mungu afanye. Mungu amesema anafanya hayo mambo mawili, zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo. Maana yake lazima ukiwaza vizuri na ukaomba vibaya, na yenyewe pia it's a problem. Lazima ubalance hayo mambo mawili.
Ndio maana Daudi anasema Zaburi 19 mstari wa 14, anasema Bwana, maneno ya kinywa changu hayo ni maombi, na mawazo ya moyo wangu hayo ni mawazo, yapate kibali mbele zako. Maana yake haya mawili yakikutana, ukawaza vizuri na ukaomba vizuri, wewe andika tiki. Hicho kitu umekipata. Na ili uwaze vizuri, you must be full of word. Lazima ujae neno. Lazima ujae neno. Na, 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 na. Na, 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 na. Andika Mathayo 13:24-25, kwamba maombi yatakusaidia kushughulika na kazi ya ibilisi katika maisha yako. Maombi yatakusaidia, ni faida. Huwezi ukaomba na adui akakushinda. Angalia jinsi ambavyo Elia aliwatiisha manabii 450 wa Baali. In fact, Yezebeli alikuwa ana manabii 850. 850. 850. False prophets. Na Elia hakutishiwa na manabii 850. Wewe unapigwa vita na mtu mmoja unakata tamaa. Eti wamekusema umekata tamaa. Wamekufukuza umekata tamaa. No. Wewe hata wangekuja watu 850, bila sema mmoja kwenye ufalme wetu anaangusha 1000. Maana yake yani ili wewe useme kwamba unapigana, kwa sababu wewe unatakiwa ukianza kupigana upigane na mtu ambaye anakokota 1000. Na hii ilithibitika wapi? Angalia Yesu wakati anakutana na Legion. Anasema mimi ni jeshi. Yule jamaa anaulizwa unaitwa nani? Ajitambulishi kwa jina lake. Anajitambulisha kwa idadi. Anasema sisi ni jeshi. Sisi ni Legion, ni jeshi. Sio kwa jina lake. Shetani unajua ni muongo wakati mwingine. Lakini Yesu alidili naye, hakudili naye. Alidili naye. Kwa hiyo ili wewe useme unapigwa vita, inabidi watu 1000 wainuke kinyume chako. At least ndo waanze kukupiga vita useme unapigwa vita. Halo. Mathayo 13:24-25 anasema mtu mmoja alipanda magugu katika shamba lake. Alafu anasema wakaenda wakalala. Walipolala, mstari wa 25 anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Maana yake mtu ambaye kuna magugu kwenye maisha yake. Magugu ni nini? Magugu ni unwanted material. Ni vitu ambavyo hauvitaki. Na wakati mwingine pia haufurahii kuviona viko kwenye maisha yako. Ni ugonjwa, ni kifungo, ni tabia. Hicho kitu ni magugu, hakijatoka kwa Bwana, kwa sababu vinavyotoka vyote kwa Bwana. Biblia anasema kila kitu Mungu alichokifanya alikiona kuwa ni chema sana. Maana yake vinavyotoka kwa Mungu ni vyema. Unapoangalia maisha yako unaona kuna kitu ambacho kielewelewi, ujue sio Mungu amekipanda. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba mtu ambaye adui hatapanda kwenye maisha yake ni mtu ambaye ataendelea kuwa makini akikesha. In fact simaanishi usilale usiku, lakini namaanisha usilale kiroho. Usilale kiroho. Hata unapolala, yani uhakikishe sio umesinzia ukiwa unapita pita TikTok. Ni umesinzia ukiwa unaendelea reka parasotori mashanda. Marendo kosoto paria makae. Lezo bregedia manda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Bwana limesema ya kwamba mimi ni chumvi ya dunia. Kama mimi ni chumvi, natakiwa kuleta ladha, natakiwa kutunza vitu visiharibike. Hakuna kitu kitaharibika kwenye uzao wangu, hakuna kitu kitaharibika kwenye ndoa yangu, hakuna kitu kitaharibika kwenye biashara yangu, hakuna kitu kitaharibika kwenye taifa langu. As long as I am alive, kama chumvi ya Bwana, hakuna kitu kinaharibika katika jina la Yesu. Unatangaza hivyo, unatangaza hivyo, na sio unasinzia ukiwa unaomba dakika 5. Yaani umekaa uombe au unaenda kuombea kitandani ili usinzie. Nataka uombe, ikifikia mahali sasa unasema naenda kulala, unasinzia ukiwa katika hiyo hali. Ana maana wakati mwingine ukiwa unalala, kama wewe sio mtu ambaye sauti inakusumbua, unaweza ukaweka hata ka sauti kambali, kama ubiri au kama ombi au ka ibada hii, unakaeka kanaendelea tu kuplay. Njia rahisi ya mimi kucapture spirit ya baba ya mafunuo na hekima. Nilikuwa nasikiliza sana. Mdogo wangu yuko hapa, Sulemani, sio yuko wapi? Mimi nilikuwa naweka kwenye mahubiri yale kwenye sabufa 24 hours. Yaani ulikuwa ukija nyumbani, hakuna muda ambao labda ukute umeme umekatika. Umeme ulikuwa ukikatika ndo hautasikia. Ila as long as umekuja, hata kama niko pale nasoma Biblia nafanya kitu gani, nilikuwa nafungulia na play 24 hours. Nasinzia mpaka naota niko kwenye hiyo ibada. Nasinzia mpaka naota hicho anachohubiri mimi ndo nimesimama nahubiri. Kuomba utaki. Na kusikiliza hata maombi pia na yenyewe utaki. Mwambie jirani yako, mgeukie tu jirani yako, muangalie tu, usimwambie chochote. Mbona umuangalii sasa? Angalia tena hapa Mathayo 24, Mathayo 26 mstari wa 42. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Maana kuna majaribu unapitia sio ya Mungu. Acha kumwambia Mungu ya kwamba hili nalo inaweza kuwa Bwana ameliruhusu. Nani ajuaye ya kwamba Bwana ameliruhusu? Kuna majaribu ambayo Bwana anayaruhusu na majaribu ambayo Bwana anayaruhusu huwa Mungu anakuwekea mlango wa kutokea. Ila ukiona hautoki, ila umejiingiza mwenyewe. I tell you. I tell you. Biblia inasema Mungu hawezi akaruhusu mtu apate na jaribu ambalo liko zaidi ya uwezo wake. Anasema akiweka jaribu, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lile ambalo Mungu amejiridhisha ndani yake kwamba ili unaliweza, na anakuwekea na mlango wa kutoka. Ukiona hautoki, hapo unahitaji kuamka kwa prayer. Hilo ni jaribu ambalo umejiingiza wewe sasa. Na majaribu ambayo unajiingiza wewe, unajiingiza kwa njia nyingi. Ya kwanza ni kwa uvivu wa kiroho, kutokuomba. Huna muda wa kuomba. Cha pili, unajiingiza kwa ujinga, kutokupata muda na neno. Cha tatu, unajiingiza kwa kukiri na kutamka udhaifu. Kila muda unapokiri na kutamka udhaifu, Mithali 6 mstari wa 2, wametegwa kwa maneno ya kinywa chao na wamenaswa kwa maneno ya kinywa chao. Kiri kiri tu udhaifu. Biblia inasema hata aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kiri ushindi. Wakati unaona mambo hayaeleweki, unaona giza ukiwa na utupu, usiongee habari za giza. Usiongee habari za, na adui akiwa anakupitisha kwenye majaribu atakupa mambo mengi mabaya ya kuyatamka. Ila we tamka neno moja kutoka kwa Bwana ya kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa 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 na amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, njia izaliwe kutokea hapa nipite. Twende tena jambo lingine la haraka haraka. Maombi yatakusaidia nini? Maombi yatakusaidia nini? Haraka haraka, na dakika chache zimebakia. Maombi yatakusaidia nini? Jambo lingine, maombi yatakusaidia kutunza ukiroho, kutunza ukiroho na kukuweka karibu zaidi na Mungu. Yaani unavyoomba unatunza ukiroho. Ile ya kwanza nilikwambia unajenga na kuimarisha mahusiano, lakini kutunza pia ukiroho wako. Na hapa kwenye ukiroho nitakuelezea mambo kama matatu. Ukiroho nitakuelezea mambo kama matatu. Ukiroho nitakuelezea mambo kama matatu. Ukiroho wako unahusiana pia na machale yako ya kiroho. Machale ni nini? Machale ni kitu unahisi kitu kabla kitu hakijatokea, au unaona kitu kabla kitu hakijatokea, kabla tukio halisi halijatokea. Hujawahi kupita mahali alafu ukasikia hata mwili unasisimka? Au kuna mtu mwingine anaweza kwambia nilihisi, niliona kuna ishara fulani niliona kwenye mwili wangu, nikagundua huko ninapoelekea sio. Sasa watu wengi ambao wamepoteza machale yao ya kiroho, uwezo wa kuviona vitu, uwezo wa kuhisi vitu, uwezo wa kusikia vitu kabla vitu havijatokea. Kwa sababu Mungu anasema hivi, watu wa Mungu, twende taratibu. Mungu anasema hivi, hata ruhusu jambo lolote litokee isipokuwa amewashirikisha watumishi wake manabii. Sasa wewe ni nabii tayari, kwa sababu kila mwenye roho wa Bwana ana roho ya unabii. Kwa sababu roho wa Bwana ndio roho wa unabii. Kwa sababu hata waliokuwa wanatoa unabii walikuwa wanatoa unabii kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake kama na wewe unaye Roho Mtakatifu, Mungu hapaswi kufanya lolote bila kukuambia. Subiri nitoe ushuhuda fulani, pastor yuko hapa na mke wake. Mimi wakati nimekuwa mchungaji nilimwambia Mungu, kama kuna jambo lolote baya kubwa litatokea kwa mshirika na usiniambie, Mungu hii kazi yako nitaiacha nikafanye kazi nyingine. Nikamwambia kwa sababu haiwezekani mimi nikawa naumia kuhusu watu kuliko wewe. So nikajiomba ile ombi kwa bidii. Nikamwambia Mungu, kama kuna jambo lolote kubwa, zuri au baya, ambalo najua litaleta madhara na litampata mshirika, niambie mimi kabla halijatokea. Hili ikiwezekana, whether kama nahitaji kumpa hekima, nimpe hekima. Kama nahitaji kumuombea, nimuombee. Au kama nahitaji kumpa taarifa, nimpe taarifa. Ili asiwe anaongozwa na kipofu na kipofu mwenzie. Tutaishia kwenye shimo wote. So nikawa naomba, siku moja nilikuwa nimefunga, nadhani nilikuwa nimefunga kama siku tatu. Nikawa naomba, niko pale ofisini. Ilikuwa sijui ni tarehe ngapi ile wiki. Na hiyo wiki nilikuwa nataka niende Dodoma. Nilikuwa na ibada Dodoma. Tulikuwa na ibada Dodoma nadhani ya retreat camp. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Jordan. So ile Jumatatu nikiwa naomba, in fact nilikuwa naomba kwa ajili ya retreat camp ya kule Dodoma. So nilikuwa naomba, Mungu akaniletea picha, nikamwona baba hapa, nilimuelezaga hayo maono. Nikamwona Pastor John yuko mahali kwenye giza, yuko peke yake, amezungukwa na giza kila mahali. Alafu katikati ya lile giza nasikia kelele nyingi sana za watu, zile za mtu analia kama anapiga yowe. Nikaiona mara ya kwanza, nikaandika. Mimi nikiona vitu vingine vya muhimu, kwa sababu nilishamwambia Mungu usifanye bila kuniambia, kwa hiyo naandika, nikaandika. Nikaiona, nikaipuuzia hapo. Nikasema elewe, nitaliombea baadaye. Lakini nimeshaliandika. Tena kesho yake tena, hiyo nadhani ilikuwa Jumatatu, kesho yake tena Jumanne likarudi tena. Jumanne likarudi mara mbili, ilivyokuwa mara tatu nikasema no, hiki ni kitu very serious. Ni kitu very serious. Mimi binafsi nikaanza kuomba. Nikasema kwa sababu siku hiyo Ijumaa hapa kanisani kulikuwa na mkesha.
Kulikuwa na mkesha akina mama. Anyway, nikasema kwa sababu nilikuwa najua sitakuwepo, nitakuwa Dodoma. Nikasema Jumapili nikija, nikiwa kwenye ibada nitamuita pastor, nitamuombea. Kumbe ilikuwa sio issue ya kusubiria Jumapili. Ilikuwa ni tukio ambalo adui alikuwa amepanga litokee Ijumaa. So mimi nimerudi kutoka Dodoma, sina taarifa. Nirudi Jumamosi jioni. Nimefika hapa Jumamosi jioni, nafika tu hapo kwenye sinki, watu wakanipokea pale, wakanielezea umesikia kilichotokea kwa mchungaji? Nikamwambia nini kimetokea? Na huku moyoni nilishtuka kwa sababu wao kabla hawajaniambia tayari mimi ile picha ilikuwa imesharudi. Na nikawa naanza kumlaumu Mungu. Kwa hiyo Mungu umeamua kuwachukua. Yaani nilikuwa sijajua nini kitokea. Akanielezea kule kwao kuna kitu fulani nikamwambia yule alinibebea begi langu, weka begi langu hapa. Tukafungua begi. Nikatoa notebook ambayo niliandika lile tukio. Unapoteza machale yako ya kiroho wakati ambao hauombi. Mtu ambaye atapatwa na matukio kwa ghafla kwenye maisha yake ni mtu ambaye haombi. Maombi ndio kitu kinaamsha machale yako ya kiroho. Uwe na uwezo wa kusikia na kuona vitu kabla havijatokea. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Angalia Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema nitasimama katika zamu yangu. Maana yake nitakaa kwenye maombi ili nione atakachoniambia. Yaani asemi nione atakachonionyesha, nione atakachoniambia. Kwa hiyo hapo macho yako na masikio yako yanahusika kwa habari ya kulalamika kwangu. Yesu alikuwa na uwezo wa kujua nini kinaenda kutokea baada ya muda kwa sababu alikuwa ana sense. Mathayo 26:36 anasema, akamwambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Hii ni huzuni ya Roho Mtakatifu kwa sababu kuna tukio amelisense liko mbele. Anyway, subiri niwape mfano mwingine wa kawaida. Ushuhuda mwingine wa kawaida. Siku moja nilikuwa pale Afrikana. Nilikuwa na Pastor Wilbert, naelezea wale ambao nilikuwa na watu ili sio kusema pastor alikuwa peke yake, kwa hiyo yeye anatupiga. Sasa hivi watu, hata watu kutunga shuhuda hawachoki na hawakomi na hawaachi. So tumefika pale Afrikana, wakati nataka kupanda bajaji, tukapanda kabisa bajaji. Tumepanda bajaji, nikasikia Roho wa Bwana ananiambia shuka. Nikasema hii ya kushuka imekaaje? Shuka mara ya pili. Shuka mara ya tatu. Nikaona yasiwe mengi. Nikamuomba yule ndugu, mimi na Pastor Wilbert tulikuwa tumetangulia kule kutani, nikamuomba yule ndugu, mimi nikakaa hapa mwanzo. Nikagundua tu hapa lolote linaweza kutokea wakati wote. Lakini sababu yangu pia kujitetea kwa Roho Mtakatifu, nimwambia dereva alisema kama unajua huna 1000 una hela kubwa, nilikuwa na 10,000. Nipe nitafute change mapema. Kwa hiyo nikawa naambia Roho Mtakatifu nimeshampa huyu ndugu hela akatafute change. Sasa hivi nikimwambia siendi atanionaje? Ila hata ukijitetea ibadilishi sauti ya Roho wa Bwana. Baada ya kumaliza, shuka. Nikaona hapa nikajua hapa kuna kitu kinaenda kutokea sio muda mrefu. Kwa hiyo nikakaa mlangoni na nilikaa kimachale. Yaani sikukaa nimeweka miguu ndani, nilikaa kwa yaani kama unajiegesha. So bajaji ndugu zangu sijawaambia chochote. In fact Pastor Hubert baadaye aliniambia alikuwa ameanza kusense. So mimi nikaanza kujiegesha, nikajiegesha pale nimekaa kistyle. Bajaji ikatoka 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 ikatoka, wanaofahamu njia ya Afrikana. Kuna sehemu hapo ambapo sasa hivi wameweka bumps bumps kama tatu. Wanapanda kale kakilima. Bajaji ikazima ghafla, ikaanza kurudi nyuma. Chap! Nikajitoa kwenye bajaji. Cha kufia nini? Eti cha kufia nini? Mimi nikajua tu mapema na nilivyotoka nikaanza tu kumshukuru Roho wa Bwana. Alafu eti nimetoka ikarudi kidogo ikasimama. Sasa lakini nikagundua shetani alikuwa ananitafuta. Na alikuwa ananitafuta na mtumishi wa Bwana. Tulikuwa tutoka kuwasha moto mahali huko, ndio tumerudi sasa huo muda. Washa moto kule. Kajua tu shetani alikuwa ananitafuta. Maana yake ni kwamba hata mambo madogo madogo. Haya, subiri nikupe tena jambo lingine. Nimemwona Ima pale nikakumbuka. Siku moja nilikuwa naenda nyumbani kwa Ima. Mara ya kwanza kabisa sijawahi kwenda nyumbani kwake. So Justin alikuwa amenibeba anakumbuka. Tukatoka, Ima akanielezea elezea, hata sikuelewa vizuri kwa sababu mvua pia ilikuwa nyesha, kwa hiyo ilikuwa siwezi kutoa simu itanyeshewa mvua. Nikasema anyway, ngoja niende. Lakini nikiwa njiani nikamwambia Justin anauliza, unapafahamu pastor? Nikamwambia Roho wa Bwana atatuongoza. Tukaenda, mvua ilikuwa nyesha. Tukafika tukapitiliza, kwa sababu tukapitiliza. Tumepitiliza, nikampigia Ima akaniambia huko mmepitiliza. Sasa baadaye nikasema anyway, nikamwambia ngoja tukae mahali mvua ikiisha tutatoka. Bahati mbaya tukiwa pale tunasubiria mvua ishe, simu yangu ikazima na Justin ameacha simu nyumbani. Hatuna simu ya kumpigia tena Ima. Unajua nini kilitokea? Wakati tumejipanga tunarudi njia, tunarudi nyumbani, nikafika mahali nikasikia mkojo umenibana sana. Nikamwambia Justin simama. Ngoja nitafute sehemu ya kupunguza kwanza maji. Nikatoka, nikatembea, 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 na angalia angalia sehemu kwa sababu pale kulikuwa na nyumba nyumba pembeni. Sasa nikaenda enda nikaenda. Nimefika sehemu nikaona hapa naweza kufanya jambo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua nini kilitokea? Wakati nimemaliza jambo langu, No, nikawa nataka kufanya jambo langu. Nikasikia kitu kinaniambia ita Ima. Roho wa Bwana ananiambia ita Ima. Nikasema hii si watu wataniona kichaa. Nikasema kama hamna mtu anaitwa Ima, si hamna mtu ataitika. Nikaita Ima. Nikasikia ameitika mchungaji. Nikaenda, nilivyokutana naye ndo nikamwambia nipeleke washroom sasa. Machale yako ya kiroho yatakuwa chini, utauliwa kama nzi kama hauombi. Mimi huwezi ukaniua kizembe kabisa, yani huwezi. Ni Daudi anamlilia shujaa, anamwambia imekuwaje umekufa kizembe hivi? Maana yake kuna vifo vya kizembe. Huwezi ukaniua kizembe. Huwezi ukanikamata kizembe. Kwa nini? Kwa sababu naomba. Kila anayeomba masikio yake, mtu wake wa ndani anakuwa active. Andika hivi, maombi ni kujitega ili usikie kwa Bwana. Maana yake kila anayeomba ni mtu alijitega ili asikie kutoka kwa Bwana. Alafu naweka Habakuki 2 mstari wa kwanza. Anasema nilisimama katika zamu yangu ili nipate kuona atakachoniambia. Kwa habari ya kulalamika. Maana yake maombi ni kujitega, ni kukaa mahali fulani najitega. Unajiuliza baba anawezaje kukaa kwenye ibada akasikia kuna mtu ana jambo fulani na akasema? Ni kwa sababu ni mtu wa maombi. Usije ukafikiri anavyokuja anatunga au anabahatisha. Habahatishi. Habahatishi. Kingine, atmosphere ya maombi unayoitengeneza inatengeneza wepesi wa Mungu kuongea. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, mitume walikuwa wamekusanyika na walimu na kina Paulo na Sila wamekusanyika, no, Paulo na Barnaba wamekaa wanaomba. Anasema walipokuwa katika kumfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema. Maana yake lile wingu la maombi unalolitengeneza linamtengenezea nafasi Roho Mtakatifu kuongea na wewe kwa urahisi. Jambo lingine andika, maombi yatakusaidia nini? Maombi yatakusaidia nini? Maombi yatakusaidia kuzuia hali ya kuzimia na kukata tamaa. Maombi yatakusaidia kuzuia hali ya kuzimia na kukata tamaa. Kila anayeomba hawezi akawa mtu wa kukata tamaa haraka. Hey, Luka 18 mstari wa kwanza. Jana wakati nasoma ile andiko nikaona kitu cha ajabu. Luka 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba anasema imewapasa. Yesu akawaambia, anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku ngapi? Siku ngapi? Zote. Wala wasifanyeje? Wala wasikate tamaa. Nikagundua siku ulioacha kuomba ni siku uliyokata tamaa. Andika hiyo. Siku ambayo utaamka asubuhi uache kuomba, kwenye ulimwengu wa roho wanaitafsiri kama siku ambayo umekata tamaa. Lakini pia cha pili, siku ambayo utaacha kuomba ni siku ambayo pia umemkatia Mungu tamaa, maana yake hawezi kukusaidia. Na cha tatu, siku ambayo utaacha kuomba ni siku ambayo umekatia tamaa maisha yako au hali ambayo unapitia ukiamini kwamba haiwezi kubadilika. Kwa hiyo asiyeomba ni mtu aliyekata tamaa. Anayeendelea kuomba hata kama hali inakatisha tamaa, hawezi kukata tamaa. Maana yake andika hivi, kuendelea kuomba ni kuikatisha tamaa tamaa. Hiyo ni namna rahisi tu kwamba kuendelea kuomba, consistency in prayer, ni kuikatisha tamaa roho ya kukata tamaa. Unaweza ukaikatisha tamaa. Shetani unaweza ukamkatisha tamaa akafikia mahali akakuchoka akasema huyu nimemwacha kwa kweli, aende. Aende, sina kazi naye tena. Nimeshindwa. Lakini kingine, hali ya kuzimia. Kwa Kiingereza anasema men, hiyo Luka 14 mstari wa kwanza. Anasema men ought always to pray and not to faint. Maana yake ni kwamba ukisikia kuna mtu ambaye hawezi kuzimia akiwa njiani, akiwa anapambania maono yake, akiwa anaendea tiba yake, ni mtu ambaye ataendelea kuomba. Nini kitafanya uzimie? Cha kwanza, majaribu ya adui. Ukisoma Mithali 24 mstari wa 10, anasema ukizimia siku ya taabu. Maana yake kuna siku adui anakutengenezea. Kuna siku kuzimu inakutengenezea ili siku hiyo uzimie. Kwa hiyo majaribu ya shetani yanaweza yakawa yamelenga kufanya uzimie. Lakini pia nini kitafanya uzimie? Majira tulionayo ni majira ambayo tumeshaambiwa wanaume vijana watazimia. Isaya 40 mstari wa 28, 29, 30. In fact mstari wa 30 anasema wanaume watazimia na wanaume vijana. Yani wanaume ni watu ambao tunategemea watakuwa strong, ila majira yetu tulionayo haiamuliwi na jinsia.
Inaamuliwa na nini kimekaa ndani yako. Bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watakwenda kwa miguu yao, hawatachoka. Kwa hiyo kila ndio hiyo, ndio maana weka hiyo Isaya 40 kwamba ukiomba huwezi kuzimia. Isaya 40:31 anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa mbawa kama tai, watakwenda juu kwa mbawa kama tai, watakwenda kwa miguu wala hawatachoka, watapiga mbio wala hawatazimia. Mtu anayezimia azimia ovyo. Kuzimia azimia ni dalili ya kwamba leo unaamini, kesho hauamini. Leo uko active, kesho hauko active. Kuzimia azimia ni hali ya kuanguka anguka kwenye dhambi. Maisha ya maombi yataua maisha ya dhambi, na maisha ya dhambi yataua maisha ya maombi. Ambaye hawezi kumaintain maisha yake ya maombi ajiandae kuingia kwenye maisha ya dhambi. Petro alivyokimbia wito wa Yesu wa kuomba mara tatu, baada ya muda alimkana Yesu. Maisha ya maombi yanafukuza maisha ya dhambi, na maisha ya dhambi yanafukuza maisha ya maombi. Haleluya. Ramashanda mareka lobarida bashata rimantalika pariashanda. Adui anakuzuiaje kuomba? Andika ya mambo kadhaa. Adui anakuzuiaje kuomba? Naomba unisikilize kwa makini ili ujue shetani anakuzuiaje kuomba. Adui anakuzuiaje kuomba? Number 1, shetani anashambulia mwili wako ili usiombe. Shambulizi la kwanza la shetani, anashambulia mwili wako. He attacks your body. He attacks your flesh. Mathayo 26, hii niliiona. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 43. Yesu anakuja mara ya kwanza anawakuta wamelala. Biblia inasema anawakuta wamelala. Alafu mstari wa 41 anawaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anasema roho i radhi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Maana yake shetani anadhoofisha mwili ili uishie kutamani kuomba ila usichukue hatua ya kuomba. Alafu kenea mstari wa 43 anasema akarudi mara ya pili akakuta wamelala kwa sababu macho yao yalikuwa ni mazito. Macho yao yalikuwa ni mazito. Maana yake alishambulia mwili wa Petro ili asiweze kuomba. Hata tukikupigia kelele hii, omba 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 omba, kama adui ameshambulia mwili wako huwezi kuomba. Shambulizi kwenye mwili maana yake nini? Shambulizi kwenye mwili maana yake ni adui anautia mwili wako udhaifu. That's number one. Anautia mwili wako udhaifu. Udhaifu sio lazima uwe ugonjwa per se. Ila ni kahali fulani fulani tu nakasikia sikia kwenye mwili ambako hata wewe ukaelewi elewi. Uchovu fulani usioeleweka. Unasikia mwili umelegea legea fulani hivi, unasikia kuishiwa ishiwa nguvu fulani hivi. Lakini cha pili, anaushambulia mwili wako kwa magonjwa. Shetani anamwambia Mungu, sasa hivi huyu Ayubu twende naye nyama kwa nyama, kwa sababu mtu atatoa vyote alivyo navyo kwa sababu ya uhai wake. Shambulia mwili. Unaamka usiku, unataka kuomba, adui anakushambulia, anakupachikia usingizi wa kipepo. Unanyanyua kichwa unasikia kiendi. Mimi nakumbuka nikiwa mwaka wa pili chuoni, shetani ni mpumbavu sana. Nikiwa mwaka wa pili niko chuoni semester ya kwanza. Nimefika tu semester ya kwanza ule mwezi wa kwanza. Ule mwezi wa kwanza wote siwezi kwenda darasani. Nikijaribu kuinua kichwa kitandani, mimi huyu ambaye nakuhubiria leo, sikiliza vizuri ili uanze kuomba. Nikijaribu kuinua kichwa ndio kitandani niende darasani, nasikia kama upande mzima nimeparalyze, kichwa kizito, mwili mzito. Muda wa lunch ukifika naweza kuamka. Nikimaliza kula naanza kuisikia tena ile hali imeukamata mwili wangu. Mimi sio mvivu. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nakwepa darasani, hapana. Ikanisumbua wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Nikaanza kuandika barua ya kuahirisha mwaka. Asubuhi wakati napeleka barua, nikakutana na mwenyekiti wangu wa fellowship. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, mtu wa moto. Mtu wa moto. Mbona hatukuoni fellowship? Kwa sababu hata fellowship nilikuwa siwezi kwenda. Mbona hatukuoni fellowship? Nikamwambia leo jioni nipitie. Nilikuwa na mambo yangu fulani nashughulikia. Hamna mambo, nilikuwa nashughulikiwa, sio na mambo nashughulikia. Baada ya kuongea naye tu vile, huyu mwenyekiti ni rafiki yangu, yuko hapa Dar es Salaam pia. Nikajisikia ndani yangu ile barua nirudi nayo. Nikarudi nayo. Nikajikaza, nikajikaza nasubiria jioni. Jioni imefika akanipitia. Jamaa alikuwa mwaminifu sana. Na ni rafiki yangu mpaka leo. Akanipitia akanichukua. Nikaenda fellowship. Baada ya kumaliza fellowship nikasema hapa siondoki. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Piga mkesha wangu saa 9 asubuhi ndo nilimaliza. Baada ya kumaliza saa 9 asubuhi ile hali haikunirudia tena. Shetani anashambulia mwili. Hebu naomba ushangilie kwa makofi mengi wakati mama yetu anaingia. Na unaweza ukasimama pia. Nataka usimame pia, nataka usimame pia.
Akina mama, hivi ndivyo mnavyoshangilia. Hebu niwasikie akina mama peke yao na mabinti. Tuna upako kutoka mbali leo, atakuelezea baadaye. Weka makofi na shangwe. Haleluya! Amen. Unaweza ukakaa na dakika chache. Kaa. Yani kuna upako, kuna wingu la tofauti limeingia hapa. Wewe kama uelewi, nilikwambia nini kitafanya usipokee kutoka kwa Mungu, kutokutambua ya kwamba Mungu yupo mahali. Lakini cha pili, mazoea. Cha tatu, kukosa imani. Ngoja niendelee. Sawa, adui anashambulia mwili wako. Anashambulia mwili wako usiweze kuomba. Kwa hiyo anakupiga. Shambulizi lingine ni usingizi uliopitiliza. Kila muda unavyoona unasinzia sinzia mpaka kwenye ibada, ni ishara ya roho au shambulizi la adui kwenye mwili wako. Roho ya kulala kama Yona. Meli inapigwa, inapigwa, inapigwa. Yaani kuna mtu maisha yake yanapigwa, yanapigwa. Yupo kwenye stage ambayo ni ya kupigwa kama meli ya kuelekea Tarshishi. Anapigwa, anapigwa, anapigwa. Vitu vinatupwa kwenye maji. Nguo zake za huduma zinatupwa kwenye maji. Huyu ni mchungaji. Zinatupwa kwenye maji. Vyeti vya chuo cha Biblia alivyokuwa navyo vinatupwa kwenye maji. Biblia yake ya kuhubiri inatupwa kwenye maji. Jamaa amelala. Akamfuata mtu mmoja akamwambia, una nini wewe ulalaye? Na leo nimekuja kukuamsha. Kila hali ya usingizi wa kipepo ikuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema ikuachilie kwa jina la Yesu. Paa kule nje kwa jina la Yesu. Hili ndio shambulizi ambalo Petro alipigwa nalo, na baada ya muda Yesu alipomaliza kuomba, Petro anajiona yuko active. Akaanza kunoa panga zake. Unapoendea mapambano ambayo ukuanza kujiandaa kwa maombi, utakata watu masikio bure. Na mwisho wa siku utakimbia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko, anasema mtu mmoja alikimbia akaacha nguo zake pale, alikimbia uchi. Watu wasioomba watakimbia uchi kwenye maisha. Wana wasikia wasioomba walikimbizwa, wawili wakawezwa, wakakimbia uchi. Mapepo yatamvua nguo mtu asiyeomba. Mashetani yatakuvua nguo kama hutaki kuomba. Shambulizi, adui anashambulia mwili wako. Haya, adui anafanya nini? Anashambulia imani yako. Anashambulia imani yako. Unaenda vizuri, na hii imani anaweza akaishambulia kwa viwango vitatu. Cha kwanza, anaishambulia kabla hujaenda kuomba ili ukate tamaa mapema. Akiona hujakata tamaa, umeenda kwenye chumba cha maombi, anajaribu kutafuta namna ya kuishambulia ukiwa kwenye chumba cha maombi. Hiyo ni hatua ya pili. Akishindwa hapo, anakuja hatua ya tatu. Unapomaliza kuomba ndo anashambulia imani yako. Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Anasema yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka na asione shaka moyoni. Maana adui, hiyo shaka moyoni ni ishara ya kwamba imani imetikiswa. Luka 22 mstari wa 31 na 32. Andika haya maandiko utaenda kusoma nyumbani. Luka 22 31 32. Yesu anasema namuona shetani anakuja, anataka apate kuwapepeta. Sasa kwa sababu anataka apate kuwapepeta, mimi naiombea imani yako isitindike. Maana yake mtu ambaye atapepetwa na adui ni mtu ambaye imani yake lazima itikiswe, itindike kwanza, iishe, iyeyuke. Eneo la tatu ambalo adui anashambulia ili kukuzuia usiombe, adui anashambulia nini? Anashambulia mawazo yako. He attacks your thoughts. Anashambuliaje mawazo yako? Anashambuliaje mawazo yako? Angalia kitabu kile cha Waefeso 3:20. Anasema ya kwamba Mungu anajibu zaidi yale tuyaombayo au tuyawazayo. Adui anaweza akakuruhusu uombe vizuri ila uwaze vibaya. Na nilikwambia ili ujibiwe upate mambo ambayo zaidi ya ili Mungu akujibu, nguvu iliyoko ndani yako itende kazi ya kushughulika na maombi na majibu ya maombi yako. Lazima uombe na kuwaza vizuri. Na maana Biblia inasema tutaomba kwa akili. Hiyo akili ni akili ya neno, ni mawazo yako. Angalia kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Angalia kitabu Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Alafu anasemaje? Naye atayakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Maana yake ili Mungu akomeshe mateso kwa mtu ambaye alikuwa anateseka, anaomba Mungu amkomeshe mateso, lazima uwaze vizuri. Ndio maana ameanza na unawaza nini juu ya Bwana. Adui anashambuliaje mawazo yako? Anakufanya uanze kukata tamaa na kuona haiwezekani. Anaanza kuonyesha haiwezekani. This is too big for you. It cannot happen. Haiwezi kuwa. Na wakati mwingine anakufanyaje ukate tamaa? Kwa kushambulia mawazo yako, anakuingizia taarifa zisizokuwa sahihi ambazo ni tofauti na neno la Mungu.
Anaruhusu usikie wenye kansa wanakufa. Anaruhusu usikie jambo hili Tanzania haliwezekani. Anaruhusu usikie hili jambo ndo limeuaga ndugu zako na wewe unaona dalili zake kama unazo. Shambulia mawazo yako. Angalia hapa. Angalia hapa. Mithali 21 mstari wa 5. Garima shanda. Rila makarabasia. Jeperi marabakaya. Mithali 21 mstari wa 5 anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Maana yake adui anakuvuruga kwenye, ndio hiyo unakuwa na pupa kwenye akili. Unaelekea uhitaji. Uhitaji maana yake ni kwamba hautapata majibu. Anavuruga akili yako ukose utulivu. Kingine, unajuaje mtu ameshambuliwa kwenye akili na mawazo? Utaona anakosa utulivu. Utulivu. Utulivu sio jambo la nje. Unaweza ukawa nje umekaa umetulia, lakini ndani umevurugikiwa. Unahangaika, unateseka. Mtu ambaye amekosa utulivu. Sikiliza, Biblia inasema nguvu zetu zitakuwa katika kutulia. Maana yake hakuna nguvu ya Mungu ambayo itaachiliwa kama huna utulivu wa ndani. Mwanzo 1 mstari wa 2, Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Alafu ndio Mungu akaanza kusema. Unahitaji utulivu wa ndani ili Mungu aanze kusema. Angalia jambo la tatu. Adui anashambulia nini ili mtu asiweze kuomba? Adui anashambulia moyo wako. He attacks your heart. Anashambulia moyo wako. Kusema anashambulia moyo maana yake nini? Anakupiga na uchungu. Pigwa na tukio la uchungu. Halafu hiyo kitu uchungu inakaa kwenye moyo wako. Haikuachii. Waebrania 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Ngoja nikuonyeshe madhara ya uchungu kwa haraka haraka. Waebrania 12 mstari wa 15. Anakubamiza. Yaani anajua kabisa leo unatakiwa uombe, ndio asubuhi mume wako anakuchanganya, anakuvuruga. Ndio asubuhi mtoto anakuvuruga. Ndio asubuhi unapokea taarifa ambazo hazieleweki. Adui anajua mnatakiwa muombe kama familia, anavuruga. Mume kushoto, mke kulia, ni kama mashariki na magharibi hawakutani. Alafu anaupiga moyo wako kwa uchungu. Waebrania 12:15 anasema hivi, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa kwa unajisi. Maana yake angalia, uchungu unaipunguza neema ya Mungu. Neema ya Mungu nini? Neema ya Mungu inakuja kwa njia gani? Neema ya Mungu inatembea na nini? Neema ya Mungu inafanya kazi na maombi. Biblia inasema Mungu atatumwagia roho ya neema na kuomba. Maana yake mtu yoyote unayesikia ana neema ni mtu wa maombi. Paulo anasema ni neema ya Mungu iliyonisaidia nikafanya kazi kupita wengine, na ndio maana alikuwa anaomba kupita wengine. Yesu alikuja akiwa amejaa roho ya neema, ndio maana siku zote maisha yake aliutoa mwili wake kwenye madhabahu ya maombi na kuomba kila siku. Kila mtu wa neema ni mtu wa maombi. Mariamu anafuatwa na malaika, anaambiwa Mariamu umepata neema. Unajuaje Mariamu alikuwa ni mtu wa maombi? Sikiliza alipofika kwa Elizabeth anavyoanza kumtukuza Bwana. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Yule sio mtu wa kawaida. Wewe kwanza utokewe na malaika. Wewe lazima uwe mtu wa maombi, maombi Bwana. Utokewe na malaika na hautishiki. Hauogopi. Kilichokuogopesha ni namna alivyokusalimia. Adui anashambulia moyo wako kwa uchungu. Uchungu unafanya neema ya Mungu ipungue, neema ya wito wako ipungue, neema ya biashara uliyokuwa unafanya ipungue, neema ya kufunga na kuomba ipungue. Alafu cha pili anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Maana yake uchungu ni shina, uchungu ni shina unaochipuza masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha yanazaliwa kwenye shina la uchungu. Na ndio maana hata mtu akiwa na uchungu ataanza kusumbua na washirika wengine. Mshirika ambaye ana uchungu kuhusiana na mchungaji, ana uchungu kuhusiana na baba yake wa kiroho, ataanza kutafuta na washirika wengine, kwa sababu uchungu ni shina, lazima lizae matunda, lazima liwe na machipukizi. Kwa hiyo ataanza kusambaza na kwa watu wengine. Ukikaa na mtu mwenye uchungu ukiwa unamsikiliza, anachokifanya ni anakumiminia ile roho ya uchungu alionayo. Baada ya muda, mtu ambaye ulikuwa unamwona ni wa maana, na wewe utaanza kumuona sio wa maana. Usimsikilize wala kumtegea masikio yako mtu mwenye uchungu. Angalia tena, anasema watu wengi wakati wa unajisi. Maana yake uchungu unakunajisi. Unakunajisi, unakufanya usiwe safi. Angalia tena, shambulizi kwenye moyo maana yake nini? Shambulizi kwenye moyo maana yake nini? Anakupiga na roho ya kutokusamehe. Unavikwa moyo mgumu wa kutokusamehe. Sikiliza, adui anajua unaweza ukaomba kama hautawasamehe waliokukosea, hamna majibu ya maombi. Mathayo sura ya 6 mstari wa 12. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, Akasema na nyie muwasamee watu makosa yao kama baba yenu anavyowasamee. Marko 11 mstari wa 24 na 25 anasema, naomba hii ya Marko niisome. Karima soparila bashanda rela karama zekatala baya. Kitabu cha nimesema Marko Kabali ya mashanda regala bashata. Marko 11 24 25. 25 26, sorry 25 26. Anasema nanyi kila msimamapo kusali, sameeni, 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 sameeni. Mkiwa na neno juu ya mtu, ili na baba yenu aliye mbinguni awasamee ninyi makosa yenu. Alafu angalia mstari wa 26, anasema lakini kama ninyi hamsamee, wala baba yenu wa mbinguni hata wasamee ninyi makosa yenu. Lakini pia akikupandia roho ya kutokusamee, Mungu hatakusamee, na Mungu asikilize kuomba kwake mwenye dhambi. Yohana 9:31 anasema Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Wale watu wanasema twajua ya kuwa Mungu asikii kuomba kwa mwenye dhambi. Kwa hiyo unapoacha kusamehe wengine, adui anakubandika na tukio la roho ya kutokusamehe. Unashindwa kumsamehe kiongozi au shemasi aliyekukosea wakati umekuja ibadani asubuhi. Ujue umeanza kwa haya. Kingine, shambulio, unajuaje mtu amepata shambulizi la moyo? Utamwona ni mtu mwenye manunguniko na kukosa shukrani. Ni mtu mwenye manunguniko na kukosa shukrani. Manunguniko na kukosa shukrani. Shukrani inahitaji moyo wako wote. Zaburi 9 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa moyo wote. Maana kama moyo wako umeshambuliwa huwezi kumshukuru Bwana. Wana wa Israeli, adui alichokuwa anakifanya akiwa jangwani, alikuwa anashambulia mioyo yao. Kose moyo wa shukrani. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Anazungumza kitu cha muhimu pale. Anasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukurani. Maana yake shukurani ni njia ya kupokea, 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 na sio tu kupokea, kupokea vitu vizuri. Kwa nini nasema kupokea vitu vizuri? Wacha nikamilishe Ufunuo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Wacha nikamilishe Ufunuo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema hivi, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka juu. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Maana yake Mungu anatoa vitu vilivyo vyema. Inaweza ikawa ni chema, lakini ili kiwe kamili, kamili, lazima ushukuru. Lazima ushukuru. Umepata baraka fulani hata kama haijawa kwa ukubwa uliokuwa unatarajia, usinungunike, shukuru. Alafu Mungu atakamilisha alichokianzisha. Kwao itasikiwa sauti yao wachangamkao, watu wenye moyo wa shukrani. Mungu anasema hawatakuwa wanyonge tena, naye atawazidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajuaje kuwa umeshambuliwa moyo? Nimesema utaona unapigwa na roho ya manunguniko. Lakini kingine, adui akishambulia moyo wako, anaishambulia nia na shauku yako. Nia, anakubadilishia nia. Hivyo unajua mtu anaweza akawa anaomba lakini anaomba vibaya. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa 3, mwaomba lakini mnaomba vibaya kwa sababu ya mnataka mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo anakubadilishia nia. Yaani badala uombe kitu ambacho kiko centered pia na mapenzi ya Mungu, kiko centered na kusudi la Mungu, ambacho Mungu atanufaika nacho na wewe utanufaika nacho na watu wengine watanufaika nacho, anakuleta kwenye maombi ya kibinafsi. Unataka uolewe kwa sababu unataka kuwakomoa mashangazi. Uolewi. Sio Mungu atakupa mume kwa hivyo. Adui anakubadilishia nia. Nia. Ndio maana Daudi anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Zaburi ya 66 mstari wa 13. Kama ningaliwaza mabaya moyoni mwangu, Bwana asingesikia.